Uvumbuzi wa kufana sana. Heko. Na sekta ya ufugaji samaki inastawi kwa haraka huko Xianjiang ambalo ni eneo la kaskazini magharibi lililo mbali na pwani ya China. Licha ya jua kali katika eneo hilo, ufugaji wa samaki umeimarika kutokana na akiba kubwa ya maji ya chumvi yaliyo chini ya jangwa kubwa la Taklamakan ambalo ndilo kubwa zaidi nchini China. Maelezo zaidi ni katika makala yetu ya Ifahamu China.
Kwenye mchanga mkavu wa jangwa karibu na Tatrang, mji uliopo Chimo katika mkoa unaojiendesha wa Xianjiang kaskazini magharibi mwa China, kuna mabwawa matatu ya samaki na nyumba ya kuhifadhi mimea. Maji ya chumvi yanayopatikana kwenye hifadhi za chini ya ardhi ya Chimo yanafaa hasa kwa ufugaji wa viumbe vya baharini. Maji ya chumvi yanatumika pia kumwagilia mimea maalum inayostahili chumvi.
我们突然间 发现我们这 个项目 就地下 水非常方便，而且除菌也比较方便，所以我 们当时就敲定在这个大树。
Tuligundua kwa bahati kuwa kuna maji ya kutosha chini ya ardhi kwenye jangwa na ni rahisi kuyatoa. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha ufugaji wa samaki jangwani.
水质化验结果 的水是非常好的。
Matokeo ya vipimo vya ubora wa maji yalikuwa mazuri. Kisha tukachimba mabwawa ya samaki yenye kina cha mita 3, tukayajaza kwa maji ya kina cha mita 1.
现在我们这个 水池挖 了3 米的深度，水的高 度的话大概是 1米。因为沙漠里面 没有工业，没有污染，说白了。
Jangwa hili halina uchafuzi wowote wa mazingira.
Maji ya chini ya ardhi kwenye jangwa yana chumvi kidogo, lakini yanaweza kufanywa kufanana na maji ya bahari. Kati ya mabwawa mawili yenye upana wa mita 16 na urefu wa mita 100, moja linatumika kutengeneza maji ya bahari na jingine kwa ufugaji wa samaki. Jumla ya samaki wadogo 100,000, wengi wakiwa wa aina ya flathead grey mullet, waliwekwa kwenye bwawa mwezi Mei na Juni mwaka huu.
都于在200克开始都可以做香煎了，就可以上市场。
Flathead Grey Mullet wanaweza kukaangwa wanapofikia uzito wa gramu 200, hivyo wanaweza kuuzwa sokoni.
后期是养到3到4年，6、7公斤，我们就开 始取鱼子。
Wanapofugwa kwa miaka 3 hadi 4 zaidi na uzito wao unafikia kilo 6 hadi 7, tunaanza kupata mayai.
我们主 要是卖鱼子、乌鱼子，都可以做 香煎了，就可以上市场。后期是养到3到4年，6、7 公斤，我们就开始 取鱼子。
Tunauza hasa mayai ya samaki, mayai ya Flathead Grey Mullet.
我们主要是卖鱼子、乌鱼子。
Katika majira ya joto, wakati joto la jangwa linafikia nyuzi joto 75, joto la maji kwenye bwawa la samaki linafikia takriban nyuzi joto 27, ambalo linafaa kwa ufugaji wa samaki wa baharini. Na ili kudumisha joto bora la maji kwa ufugaji wa samaki wakati wa baridi, wakulima walijenga nyumba ya mimea karibu na bwawa la samaki ambako matanki 68 ya ufugaji wa samaki yamewekwa. Nyumba hii imewekwa mfumo wa mzunguko wa joto wa maji ili kudumisha joto la maji takriban nyuzi joto 27. Mchanga wa jangwani, ingawa ni changamoto wakati wa msimu wa upepo na dhoruba za mchanga kutoka Mei hadi Julai, unafaidi ufugaji wa samaki kwani unaweza kuchuja maji na kutoa mazingira bora kwa viumbe wa baharini. Mbali na kuwalisha samaki kwa njia ya kawaida, wakulima pia wameweka taa juu ya mabwawa ili kuvutia wadudu usiku ambao wanakuwa chakula kizuri kwa samaki.